Kisi matatizo yetu ya msingi ya jimbo la Kinondoni. Ukiangalia jimbo la Kinondoni, tuna tatizo la kwanza la msingi kabisa ni tatizo la maji ya kunywa. Tuna tatizo la maji ya kunywa na hii inathibitishwa kwa tatizo la kipindupindu. Kipindupindu kinakuja kutuumbua kila mwaka. Kwa hiyo ni dalili kwamba tunatumia maji machafu, mazingira yetu ni machafu. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza lazima tutatue maji. Na mimi nasema serikali ambayo imeshindwa kuleta maji, mwakilishi ambaye ameshindwa kuhakikisha anaisimamia serikali inapeleka maji katika jimbo la Kinondoni, mwakilishi huyo hatufai. Na ndio maana nikasema niombe nafasi hii ili nihakikishe nawaletea maji wananchi wa jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza. Kipaumbele cha pili ni swala la elimu. Swala la elimu, Kinondoni tuna shule zetu za msingi, tuna shule za sekondari, za kata, lakini michango imekuwa mingi sana. Michango imekuwa mingi, imefika mahala mtoto kila siku walau apewe shilingi 2000 ndo aende shule. Sasa ukizaa kiserikali watoto wanne maana yake shilingi 8,000. Lakini sisi watu wa mtaani kule tunajiita watu wa uswazi, mtu mmoja ana watoto 7, 10. Kwa hiyo maana yake huyu kwa siku anatakiwa atoe 20,000, anatakiwa atoe 10,000 kwa watoto wake kwa ajili ya kwenda shule. Maisha ni magumu, hayawezi. Kwa hiyo tumesema katika hili la kucontrol, kuhakikisha wananchi wanapata elimu bora, basi serikali lazima mimi kama mwakilishi wao nikasimamia serikali, hasa manispaa Kinondoni, kuhakikisha wanaondoa michango yote na hizi gharama zibebe manispaa. Tuna michango yetu kwa ajili ya mlinzi, manispaa itabeba. Michango kwa ajili ya madawati manispaa itabeba. Michango kwa ajili sijui tuition, speed test, mara mazingira, mara uji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yasilazimishwe kwamba mtu achangie uji. Kama uji hata mzazi anaweza akampikia mwanawe uji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutasimamia kuhakikisha tunaondoa gharama hizi za michango ili wazazi wawe rahisi kuwapeleka watoto zao shule. Kwa hiyo kipaumbele cha pili ambacho kina umuhimu na kinagusa watu wote. Nimeviweka hivi vipaumbele kuangalia kitu kinagusa watu wote. Maji ni muhimu zaidi, kutoka maji na kuja kwenye elimu, tukitoka kwenye elimu tunaenda kwenye afya. Kwenye afya nilikuja tunaanza kampeni, ilikuwa hospitali yetu Mwananyamala unatulipa shilingi 6,000 ndio unapata kusajiliwa kama mgonjwa. Yaani kuna gate pass ile. Kama unaingia ukumbi wa disco hivi. Lakini sasa hivi wamepandisha, wamesema kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 10 imepanda kutoka 6,000 mpaka 10,000. Sasa mimi sikubaliani, kama naomba uwakilishi wa wananchi, sikubaliani. Naamini kwamba wananchi wetu wana hali ngumu na kuugua sio lazima uwe na pesa. Kwa hiyo tutahakikisha tupambane na manispaa, tuwaambie manispaa kwamba wananchi wa Kinondoni hawatakiwi waingie kwenye hospitali kwa kiingilio, lakini tuhakikishe hospitali zetu zina dawa. Hospitali zetu zina dawa, hospitali zetu watendaji wetu wanakuwa na nidhamu na kuwatazama wagonjwa kama ni watu wa kuwahudumia, sio watu wa kuwanyanyapaa na kuwakejeli. Kwa hiyo kipaumbele hicho cha afya, na kuna maeneo ambayo inahitajika watupeleke zahanati, na kuna maeneo ambayo inatakiwa vituo vile viongezwe, vipewe ubora zaidi. Kwa hiyo kwenye afya tuna ni kipaumbele cha tatu. Kipaumbele cha nne tunazungumzia suala la miundombinu. Miundombinu. Bahati mbaya kwamba jimbo langu la Kinondoni kila kata ina mabonde, mito, mifereji, na kwa Dar es Salaam sasa hivi maana yake kila unaposikia mvua au masika, maana yake kwa Kinondoni lazima kuna janga la mafuriko. Na kimsingi mimi siyaita mafuriko, haya ni maji mengi tu yaliyokosa njia. Kwa sababu mafuriko hayawi kila mwaka na hayawi kila mvua. Mafuriko ni mvua iliyopita kiwango, lakini kwa Dar es Salaam mvua yote ikinyesha basi kote ni mafuriko. Kwa hiyo tuna mkakati wa kuhakikisha tunatengeneza mifereji. Na hii swala kutengeneza mifereji wakati mwingine sio lazima manispaa isimamie. Wakati mwingine ni kushirikiana na mashirika ya kimataifa, kushirikiana na mashirika mbalimbali kuandika michanganuo ambayo tukiombea fedha basi tunaweza tukasimamia, tukahakikisha tunakuwa na mifereji, tukahakikisha tunajenga madaraja. Leo Kinondoni katikati ya mji, lakini kuna sehemu zingine unavuka mfereji kwa kutumia gogo la mnazi. Kwa hiyo lazima tujiepushe Tuondoke katika ile zama za gogo la mnazi. Lakini kwa watu wa mabondeni tulisema watu wa mabondeni tutahakikisha tunakuja na mikakati ifuatayo. La kwanza, kutanua mito. Hii mito sasa hivi ndio imekuwa majalala. Na unakuta wale vijana wanaobeba taka ni watu ambao hawajali sana. Unampa taka na mwananchi anatoa taka bila kujali taka inaenda kutupa wapi, wala inaenda kutupa kwenye mifereji. Mifereji inaziba. Tutafukua mifereji, tutapanua mifereji, tutatengeneza kingo za mifereji ili maji yakiwa machache yasipande juu ya kwenda kumwaga kwa wananchi. Lakini lingine, kama atatokea kweli mafuriko ya kweli kule bondeni, tutahakikisha wananchi wanatoa viwanja vyao wale waliokuwa juu, ili tujenge magorofa marefu kwa kutumia mifuko ya hifadhi ya jamii, kutumia shirika letu la nyumba, ili kuhakikisha tukitoa nyumba zile kwa watu wa juu, tunajenga magorofa marefu, wale watu wa bondeni tuwahamishe kutoka bondeni tuwaingize katika majumba yale yaliyojengwa juu karibu yao. Na kumtoa mtu Kigogo kumpeleka Mabwepande hawezi kukubali, kwa sababu kutoka Kigogo kwenda Kariakoo anakwenda kwa mguu. Sasa ukimpeleka Mabwepande maana yake umemuongezea ugumu wa maisha, hawezi kukubali. Lakini kama utajenga majengo ya juu, maana yake unamtoa Kigogo bondeni kule unampandisha juu, maana yake inawezekana. Na kule chini tutasafisha, tutaweka kilimo cha mboga mboga, tutaweka viwanja kwa ajili ya michezo, watoto wetu watafanya michezo na tunaweza tukaibua vipaji. Kwa hiyo hili ni swala la nne. Lakini swala la tano ni swala la umaskini. Umaskini kwa maana ya ajira kwa vijana. Tunapozungumza Kinondoni pamoja tuko mjini, lakini wakazi wake wana hali ngumu sana. Wakazi wake wana hali ngumu, na takwimu zinaonesha ni asilimia 9 tu watu wa Kinondoni wana ajira ya kudumu. Lakini wengi wababishaji, wafanya biashara ndogo ndogo, watu wengine wafanya madalali wa nini, maana ni kazi zao hazieleweki wala hawana kipato cha uhakika. Ni watoto wa mjini tunafanya ujanja ujanja. Kwa hiyo tutahakikisha tunatengeneza ajira kwa vijana. Na mahala pa kuanzia tumesema kwanza tuje na chuo cha VETA cha Kinondoni. Kinondoni chuo cha VETA, na lengo kuwahudumia vijana wanaoisha darasa la 7, vijana wanaoisha form 4 wapate ufundi mdogo mdogo. Lakini lingine kuibua vipaji, kuvikuza vipaji. Kinondoni tuna vipaji. Una wasanii wengi wanapatikana Kinondoni, vijana wa soka wanapata Kinondoni, kwa maana wasanii wa maigizo, wasanii wa nyimbo, wasanii wa sanaa zingine hizi. Kwa hiyo tutahakikisha tunatengeneza vituo vya kukuzia vipaji Kinondoni kwa ajili ya kuinvest kwa vijana, tukiamini tukimfano kwenye mpira, kama utafanikiwa kuinvest kijana mmoja akacheza mpira wa kulipwa, maana yake umesaidia jamii kubwa Kinondoni. Ukainvest kwenye basket ukampata mtu mmoja kama Hashim ambaye leo anacheza Amerika, maana yake umeinua. Kwa hiyo kuna vijana wengi wako kwenye hii industry hii, katika hiki tunasema ajira hii ya mambo ya sanaa. Tutafanya hiyo sanaa, lakini vile vile tutaanzisha vikundi. Manispaa yetu ya Kinondoni pato lake la ndani ni bilioni 51, ambayo kati ya hiyo ni kuna bilioni kama asilimia 10, bilioni 5.1 ambayo ni milioni 5,100 ni kwa ajili ya makundi maalum, kwa maana makundi ya vijana na makundi ya wanawake. Kwa hiyo tutasimamia, nikiwa mbunge na kuwa sehemu ya manispaa na kuwa ni sehemu ya baraza la madiwani. Kwa hiyo nitaishawishi na kuisimamia manispaa ya Kinondoni kuhakikisha lile pato linakwenda kweli kwa walengo, kwa maana tuhakikishe vijana wanaandaa vikundi vinasajiliwa. Kuna tatizo, vijana wengi hawajui namna gani watasajili vikundi vyao. Maana nitakiwa tengeneze katiba, bwana, kuna mchakato. Kwa hiyo nitahakikisha kama mbunge nasimamia vijana natengeneza hivyo vikundi, nasimamia wanawake natengeneza vikundi, ili zile pesa zinazopatikana ziende kwenye makundi, na kuhakikisha yale makundi yanakuwa ya ujasiriamali, ya utendaji kazi, ya nguvu kazi, kama vijana kufuata matofali, kuwapa vifaa watu wa TANESCO, watu wa magereji, watu wa kina mama kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni, vikundi mbalimbali, ili kuhakikisha tunaondoa umaskini jimbo la Kinondoni. Lakini ya sita ambayo ndio ya mwisho mimi nimeiweka ni kipaumbele changu cha kuhakikisha na kwenda kuisimamia serikali. Kama mwakilishi, naamini serikali wakati mwingine ina dhana nzuri kabisa, inapanga mambo, lakini watendaji wakati mwingine wanakosa ile ari ya kutenda. Na sasa tunachagua wawakilishi ili wale wawakilishi wetu ndio waende wakaisimamie serikali.
Kwa hiyo nitakwenda kuisimamia serikali kwa maana ya serikali kuu na serikali za mitaa. Serikali za mitaa kwa maana ya manispaa, mimi ni sehemu ya baraza la madiwani, nitahakikisha manispaa bajeti inayopangwa inaakisi maisha ya